Katika historia ya ujasusi wa kimataifa, Operation Crested Rat inachukua nafasi muhimu kama mojawapo ya operesheni za kiufundi zilizoendeshwa na shirika la kijasusi la Marekani CIA dhidi ya taifa la China. Hii ilikuwa ni enzi ya vita baridi, ambapo mataifa mawili yenye nguvu, Marekani na Umoja wa Kisoviet, yalijikuta yakishindana vikali kudhibiti ushawishi wa kijeshi na kiuchumi duniani. Katika harakati za kudhibiti maendeleo ya kijeshi ya China, CIA iliendesha operesheni hii kwa lengo la kukusanya taarifa muhimu za kijeshi na kiteknolojia. Jina Crested Rat lilichaguliwa kwa sababu ya tabia ya mnyama huyu wa Kiafrika ambaye hujilinda kwa sumu iliyofichwa kwenye manyoya yake. Sawa na mnyama huyu, China ilionekana kama taifa lililojikinga kwa uangalifu dhidi ya maadui wake wa kigeni kwa kutumia mbinu za siri na kujitenga kisiasa. Sasa operesheni hii ya CIA ililenga kupenya katika ulinzi huo kwa kutumia teknolojia za hali ya juu na mbinu za kisasa za ujasusi. Madhumuni makuu ya Operation Crested Rat yalikuwa ni haya. Moja, kufuatilia maendeleo ya kijeshi ya China. Hii ni pamoja na uzinduzi wa makombora, maendeleo ya nyuklia na majaribio ya kijeshi. Mbili, kuchunguza ushirikiano wa China na mataifa mengine, kama vile uhusiano wa kidiplomasia na Umoja wa Kisoviet ambao ulikuwa kidorola wakati huo. Tatu, kufanikisha udhibiti wa mawasiliano kwa kunasa taarifa za mawasiliano ya ndani na ya kimataifa kutoka kwa jeshi na serikali ya China. Mbinu zilizotumika katika operesheni hii. Moja, ilikuwa satelaiti za ujasusi. Marekani ilizindua satelaiti za kisasa zilizoelekezwa kwenye maeneo muhimu ya China, kama vile vituo vya kijeshi, viwanda vya silaha na maeneo ya majaribio ya makombora. Satelaiti hizi zilitumiwa kukusanya picha za anga zenye ubora wa hali ya juu, ambazo zilitumika kuchambua uwezo wa kijeshi wa China. Mbili, vifaa vya kusikiliza mawasiliano. CIA ilifanikiwa kuingiza vifaa vya kusikiliza mawasiliano katika maeneo yaliyo karibu na mipaka ya China. Vifaa hivi vilifanikisha kunasa mawasiliano muhimu ya kijeshi na kidiplomasia. Tatu, mitandao ya majasusi. CIA ilitumia maafisa wa kijasusi waliokuwa wamejificha katika mataifa jirani kama vile Hong Kong, Nepal na Uchina ya Kusini, yani Taiwan. Majasusi hawa walikusanya taarifa moja kwa moja kutoka kwa maafisa wa China au kwa kutumia mbinu za hila kama hongo na ulaghai. Nne, usaidizi wa teknolojia za nyuklia. CIA ilihusisha wataalamu wa masuala ya nyuklia ili kuchambua uwezo wa nyuklia wa China kwa kutumia taarifa zilizokusanywa kutoka vyanzo vya kiufundi. Changamoto zilizoikumba operesheni hii ni pamoja na ulinzi mkali wa China. Serikali ya China ilikuwa makini sana katika kulinda siri zake za kijeshi. Ilitumia hatua kali za kiusalama, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji mkali wa wageni na teknolojia za kuzuia mawasiliano ya kigeni. Mbili, hatari ya kufichuliwa. Kulikuwa na hofu kubwa kwamba Umoja wa Kisoviet ungeweza kufichua mpango huu wa CIA na kutumia taarifa hizo kudhoofisha nafasi ya Marekani katika kanda ya Asia. Tatu, gharama za juu za operesheni hii. Operesheni hii ilihitaji rasilimali kubwa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia za kisasa na mafunzo maalumu kwa maafisa wa ujasusi. Operation Crested Rat ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa, na matokeo yake yalikuwa na manufaa kwa sera za Marekani dhidi ya China. Moja, kwa kufahamu maendeleo ya nyuklia. CIA ilifanikiwa kugundua maendeleo ya China katika uzalishaji wa silaha za nyuklia.
ikiwa ni pamoja na majaribio ya mabomu ya nyuklia yaliyofanyika katika jangwa la Gobi. 2. Udhibiti wa mawasiliano. Taarifa zilizokusanywa zilitumika kuimarisha msimamo wa Marekani katika mazungumzo ya kimataifa kuhusu silaha za nyuklia. 3. Kuboresha mikakati ya kijeshi. Operesheni hii ilisaidia Pentagon kubuni mbinu mpya za kukabiliana na uwezekano wa mashambulizi kutoka China. 4. Mgawanyiko wa kidiplomasia. CIA ilitumia taarifa zilizokusanywa kudhoofisha ushirikiano kati ya China na mataifa mengine, hasa hasa Umoja wa Kisoviet ambao tayari ulikuwa na uhusiano mbaya na Beijing. Mwisho, Operation Crested Rat ilikuwa mfano wa jinsi teknolojia za kisasa na ujasusi wa kiufundi zinavyoweza kutumika kufanikisha malengo ya kisiasa na kijeshi. Ingawa operesheni hii ilikuwa siri kubwa kwa miaka mingi, ilionyesha uwezo wa CIA kushindana na mataifa makubwa katika vita baridi. Kwa upande mwingine, operesheni hii ilifichua hatari zinazotokana na mbinu za ujasusi za aina hii, hasa pale ambapo mipango kama hii inapovuja au kugundulika. Operesheni hii ni ushahidi wa jinsi ambavyo mataifa makubwa yamekuwa yakitumia nguvu zote kuhakikisha ushawishi wao duniani, na inabaki kuwa mojawapo ya matukio ya ujasusi yenye umuhimu wa kipekee katika masuala ya kimataifa. Mimi naitwa Ananias Edgar.